Huku siku moja ikisalia kabla ya kufunguliwa kwa shule za msingi na sekondari, hofu ya kuathirika kwa masomo katika kaunti ya Busia ya tanda baada ya mvua kubwa iliyoandamana na upepo mkali kuathiri shule hizo, huku shule zingine zikizama kabisa katika maji. Hofu ya kulemaa kwa masomo katika kaunti ya Busia ya zagaa baada ya mvua kubwa kuharibu madarasa ya baadhi ya shule katika kaunti hiyo. Mvua hiyo kubwa iliyoandamana na upepo mkali iliporomosha mapaa ya shule ya msingi ya Sikinga, kaunti ya Busia, huku zingine zikizama kabisa majini. Zaidi ya wanafunzi 600 katika shule ya Sikinga wanalazimika kutumia madarasa manne pekee yaliyosalia baada ya madarasa mengine 10 kuharibiwa na upepo mkali na mvua hiyo kubwa. Wazazi, walimu na wasimamizi wa shule hiyo ya Sikinga wameeleza hasara hiyo kubwa walioipitia, wakiomba msaada wa haraka kabla ya kufunguliwa kwa shule hapo kesho, wakichelea kulemaa kwa masomo shuleni kwao.
Sana. Yale madarasa ambayo yaliweza kuathirika, kulikuwa na vifaa vya wanafunzi hasa sana chekechea, gredi ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne, kwa sababu vifaa vyao huwa vinabaki darasani. Hivyo vifaa kwa sababu ya mvua nyingi hatujaweza kuvipata, ama kama vimepatikana viko katika hali mbaya ambayo haiwezi tumika tena. Kwa hivyo tukikadiria hasara inaweza kuwa zaidi ya milioni.
Nasikitika sana kwa mkasa ambao ulitukumba jana usiku, tukapoteza madarasa karibu yote. Sasa vile mwenzangu amesema, tunaomba usaidizi kwa wale wote ambao wanaweza kutusaidia ili tuweze kusimamisha madarasa haya, watoto waendelee na masomo.
Mvua ilianza kunyesha saa 2:30 na ikawa na upepo kali sana, na nikasikia sauti ikitokea na kuliendelea na mvua. Sasa sikutoka kwa haraka, lakini nilipopata habari ya kuwa hiyo mvua imeharibu shule yetu, niliamuka na kufuatilia kuangalia vile kitendo ilitendeka, na ndiposa tunaangalia sasa hivi shule imeharibika madarasa vile nimesema, na tunaomba msaada.
Kwingineko katika shule za Budalangi, shule ya upili ya Namabusi, shule ya msingi ya Misoma, Runyu, Madua na Iyanga zimezama kabisa majini kutokana na mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa, huku shule ya msingi ya Karukirit na Katotoi zilizoko Teso Kaskazini zikipoteza madarasa kutokana na upepo mkali. Salma Swaleh, Runinga ya KU.